Ni marufuku kwa Mkristo mwenye akili timamu kusherekea sikukuu ya Valentine. Kitabu kile cha Yohana sura ya 13 mstari wa 34, Biblia inasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Amri aliyoitoa Yesu Kristo ni upendo wa kila siku. Kwa nini mmeweka iwe tarehe 14 mwezi wa pili? Kwa nini mnavaa mavazi mekundu? Kuna siri gani? Ni sikukuu ya kipepo na ni sikukuu ya kishetani. Siku hiyo shetani amejiandaa kwa ajili ya kuvuna nafsi za watu.
Mnahangaika Jumamosi hapa, siku ya wapendanao. Siku ya wapendanao na mmeo ni siku zote, usitumia gharama kubwa kwa ajili ya siku moja.
Yes, hii ni Super Brand, Super Excited, St.Vedasto TV tukiwa katika mbashara nakwambia kwamba jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. Leo ni Februari 14 mwaka 2026. Bwana, hivi kusherekea Valentine Day ni kosa? Tutaungana na watumishi wa Mungu aweze kutuelezea kinagaubaga. Je, ni kosa au ni sahihi kusherekea Valentine Day? Ungana nasi. Thank you very much.
Rindeni ndoa. Na nyie Kisarawe tuna wajane wengi. Ukikuta mtoto wa mtu amekupenda ni faraja. Kuna mtu anamaliza mwaka hajaambiwa I love you. Ndio nawaambia sasa hivi akina mama mnahangaika Jumamosi hapa, siku ya wapendanao. Siku ya wapendanao na mmeo ni siku zote, usitumia gharama kubwa kwa ajili ya siku moja. Usimlazimishe mme wangu, nataka nguo nyekundu, nataka abaya, sijui ni nini, ambayo ni siku hii moja nitoe auti. Wewe umekaa si kwenye ndoa miaka 15, miaka 10, miaka 4, miaka 5. Kwa nini siku Valentine Day ikuingize ugomvi na mme wako? Kama ningekuwa sikupendi, ningekuweka ndani, ningekuoa. Wewe ndo malkia pale ndani, jiproud, jivunie, tamba na mmeo, muonyeshe ndo mme bora kuliko yoyote duniani. Yeye ndo mzuri, handsome. Kama mapenzi ndo anajua yeye, msifie mmeo. Acheni kufanya nongwa kwa waume zenu. Na nyie ndo mnafanya wanaume wenu wanaishiwa nguvu za kiume. Ndiyo, mwanaume anaingia chumbani, unaanza kumshambulia, nguvu za kiume zinatoka wapi? Mmeo anafika tu, mnapanda kitandani, unaanza kulalamika, naumwa mgongo leo, nimechoka, naumwa kichwa, yani nimechoka leo, usinisumbue. Unaanza kumkatisha tamaa. Kwani mapenzi yanafanywa kwenye mgongo?
Ni marufuku kwa Mkristo mwenye akili timamu kusherekea sikukuu ya Valentine. Kitabu kile cha Yohana sura ya 13 mstari wa 34, Biblia inasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Amri aliyoitoa Yesu Kristo ni upendo wa kila siku. Kwa nini mmeweka iwe tarehe 14 mwezi wa pili? Kwa nini mnavaa mavazi mekundu? Kuna siri gani? Ni sikukuu ya kipepo na ni sikukuu ya kishetani. Siku hiyo shetani amejiandaa kwa ajili ya kuvuna nafsi za watu. Uzinzi utatendeka sana siku hiyo. Kuna watu wataondoka na magonjwa, kuna watu wataondoka na mimba zisizo na baba. Ninakuonya kwa jina la Yesu, acha kufikiria kufanya uharibifu ndani ya tarehe hiyo. Inawezekana uko kwenye mchakato na arrangement za kwenda kukutana na mahusiano yasiyo sahihi, ya kwenda kuonana na watu wasio sahihi, ya kwenda kuonana na mke wa mtu na mume wa mtu. Ninakuonya katika jina la Yesu.